Kunanyesha mvua ya pesa kila siku, tuonyeshe ile kodi unalipa, ndivyo tujue kweli hizo pesa ni halali za makampuni zako. Mtu ako na income ya aina hiyo anatakiwa awe ndiye namba moja kwa kulipa taxes. Pengine pesa yake inashinda ya Safaricom na ya kampuni zile zingine kubwa, sababu anamwaga pesa kama mvua. Ndivyo tusifikirie ni mali yetu unaharibu, ni zile mamilioni zimetolewa njia isiyo halali. Onyesha your taxes. Usipofanya hivyo, tutaendelea kufikiria umetupora na unatupora kila siku. Hakuna mtu anaweza kuwa na pesa ya aina hiyo. Kama uko na factory inatengeneza pesa, basi tujulishe. Haiwezekani wakati umesimamia pesa yetu ndio umeanza kutoa milioni 20. Ulikuwa unatoa kidogo wakati ule mwingine, sasa ni milioni 20, milioni 100 umeahidi. Pesa yetu tunadhania we ndio umefanya tukose matibabu, watoto wetu wakose elimu, na hizi tabu zote tuko nazo. Na ufuate sheria pia. Sheria haikuruhusu kuwa unafanya harambee. Angalia Public Officers Ethics Act. Unachangia ufisadi Kenya, wewe na watu yako. Niliona hata waziri mwingine akitoa milioni 3. Mshahara wa waziri ni milioni 1. 3 umetoa wapi? Mishahara 3. Na vile mnatuonyesha vile mnaoga na pesa. Hata viatu watu wanavaa viatu ambayo ni mshahara au mapato ya Mkenya mwingine ya mwaka mzima. Tuonyeshe unaishi ndani ya mapato yako, sio nje ya mapato. Hii ni serikali ya uporaji, unyanyasaji wa wananchi, ukiukaji wa haki za kikatiba, mauaji. Na mimi nauliza aliyekuwa kinara wangu, kweli umeonelea ni vizuri muingie kwa serikali ambayo damu inatiririka kwa mikono yao? Wewe umeongoza kupigania haki za kibinadamu. Sielewi ni kwa nini siku za mwisho mwisho umejiunga na wale wananyanyaza haki za wananchi.
Mheshimiwa, labda tukiwa pale.